Polisi mkoani Mbeya inawakamatia watu, tumewakamata watu wanne. Mtu mmoja kwa tuhuma za kumiliki laini mbalimbali na vifaa mbalimbali vya utapeli huo wa kusema tuma fedha kwenye namba hii ya simu. Ni katika mazingira mazima ya utapeli unaoendeshwa kwa kutumia mitandao. Watu ambao tumewakamata ni pamoja na Bwana Isa Saidi mwenye miaka 28 mkazi wa Ilemi, Jonathan Fikiri Tanganyika huyo ana miaka 23 mkazi wa Mwambenja, watatu ni Obedi Mwanselele huyo ana miaka 24 mkazi wa Mwafupe, pamoja na William Salvatore Jonas au Mchina huyo ana miaka 20 mkazi wa Igoma jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa njia ya mitandao. Ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu polisi tulipokea taarifa za intelijensia kutoka kwa watu fulani kwamba kuna watu wanaofanya hizi biashara kama mafreelancer wa kusajili hizo line. Tukaenda kufanya msako tukafanikiwa kuwakamata hao siku ya tarehe 27 mwezi wa 7 majira ya saa 11:30 jioni. Msako huu tuliendesha maeneo ya Godima hapa mjini Mbeya, lakini Iganzo, Ilemi na Isanga, sehemu hizo nne tofauti. Tukafanikiwa kukamata vitu 13 kama ifuatavyo. Tulikamata biometric machine moja, nafikiri mnaiona. Lakini tukawa tumekamata simu smartphone aina ya Tecno Camon inayotumika kusajili line, simu zile pale. Lakini tukakamata simu mbili smartphone aina ya Tecno zinazotumika kufanya utapeli, zile ndogo zile mbili. Lakini tukakamata line 6 za Halotel, line 11 za Vodacom, line moja ya Airtel, line 48 za Airtel ambazo hazijatumika, lakini line mbili za Tigo, alafu na line mbili za Lantel. Pamoja na hivi ICC ID card 13 za Halotel na 46 za Vodacom na 17 za Tigo. Lakini pia tumefanikiwa kuwakamata hao watu wakiwa na daftari mbili zenye namba za NIDA. Yaani zenye namba za NIDA za watu mbalimbali. Daftari hizo walikuwa wamesajili namba za NIDA za watu mbalimbali. Daftari tunazo pia mezani. Watuhumiwa wamekiri baadhi ya laini hizo huwa wanazitumia kwenye utapeli, wakizungumzia yale maeneo ya kwamba ile pesa tuma kwenye namba hii, jina litakuja hili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavifanya, na kila line wanayokuwa nayo utapeli wanauza shilingi 2000.